Mheshimiwa mgeni rasmi, nami niungane na wengine wote kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya kilele cha maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka 2023. Aidha, nachukua nafasi hii kukaribisha sana wewe binafsi pamoja na wageni wote ulioambatana nao kwenye maadhimisho ya wiki hii yenye kauli mbiu isemayo kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa ulimwengu unaobadilika, kujenga misingi ya jamii endelevu na yenye amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yamehudhuriwa na vyuo vikuu vipatavyo vitatu, taasisi tano zilizo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, maafisa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, wilaya na mikoa yote Tanzania bara, mashirika ya kimataifa pamoja na wadau mbalimbali wanaojihusisha na utoaji wa elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, wizara unayoiongoza ina jukumu la kusimamia ubora wa utoaji wa elimu nchini ikiwemo elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Wizara yako inaendelea kuboresha taratibu na mazingira wezeshi kwa ajili ya utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Aidha, wizara yako inafanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu ya watu wazima inatolewa kwa ufanisi na kwa ngazi mbalimbali kwa njia nyumbufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu pia katika sera pendekezwa ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo 2023, mkazo mkubwa pia umewekwa katika elimu endelevu, yaani lifelong learning. Aidha, katika hatua nyingine, wizara yako pia imeandaa National Qualification Framework ambao ni mfumo wa kwanza kutumika hapa nchini ambao pia umetambua programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto ya kutojua kusoma na kuandika na kuhesabu, wizara inaendelea kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kisomo na elimu kwa umma iliyozinduliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mkakati huu unalenga kuboresha programu za kisomo na elimu kwa njia mbadala nchini. Mgeni rasmi, kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi ambapo kwa mwaka wa masomo 2023 wanafunzi wapatao 18,515 wameweza kudailiwa. Elimu hii inatolewa kupitia vituo vya elimu huria Open Schools, na Mheshimiwa mgeni rasmi umeona mmojawapo wa maonyesho haya anaendesha Open Schools na ni katika vyuo hivyo wanafunzi mbalimbali wanaendelea kupata elimu yao. Mgeni rasmi, mkakati wa kisomo unawezesha pia utekelezaji wa mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule, yaani IPOSA, ambapo mpaka sasa jumla ya vijana 12,000 wamenufaika kupata mafunzo ya muda mrefu, yaani IPOSA long term trades, lakini pia kuna wengine wamenufaika kupata mafunzo ya muda mfupi, na jumla ya vijana 15,394 wamenufaika na mpango huu wa IPOSA. Walengwa katika programu ya IPOSA wanafundishwa stadi za kusoma, yaani KKK, ufundi wa awali, elimu ya maisha, yaani life skills, na elimu ya ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri umejionea wewe mwenyewe katika mabanda yao, wamekueleza kwamba wanajifunza habari za KK, lakini pia umeona products ambazo wanatengeneza kutokana na mafunzo wanayopata katika programu hii. Mbali na mafunzo wanayopewa vijana kwenye shule za msingi na ufundi, vijana wanaunda vikundi au clubs ambazo zinaitwa IPOSA Empowerment Clubs.
Hizi clubs zinapata ulezi kwa kushirikiana na idara ya elimu chini ya maafisa elimu ya watu wazima, ofisi za maendeleo ya jamii pamoja na SIDO, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo kuwa na viwanda vidogo vidogo. Mpaka sasa jumla ya clubs 18 zimeshapata usajili na vijana hawa wameweza kujiajiri kupitia vikundi hivyo. Vikundi vyao vipo katika hatua mbalimbali na sasa vingine vinaelekea kuwa viwanda. Ulimsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akisema mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda. Kwa hiyo vijana hawa wanaandaliwa kuongeza idadi ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakupongeza sana kwa jitihada kubwa mnazozifanya na kuhakikishia viwanda vingine vingi vinaenda kuongezeka kupitia programs hizi. Mpaka sasa viwanda viwili vimeshaanzishwa katika mikoa ya Kigoma na Mbeya na hivyo imetoa ajira. Vile vile mitaji imeongezeka katika viwanda hivi na wamewezesha serikali pia kupata mapato kupitia viwanda hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu ya IPOSA inatekelezwa katika mikoa 8. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu ya elimu changamani baada ya msingi, yaani Integrated Post Primary Education, inatekelezwa chini ya mkakati wa kisomo. Kwa mwaka wa masomo 2022/23, programu hii imeweza kudaili wanafunzi 368 katika mikoa mbalimbali. Pia programu hii inaendelea kutoa masuala ya elimu mtambuka na mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na teknolojia inayoibuka katika jamii yetu ya sasa. Programu hii pia hutolewa kwa muda mfupi wa miezi 3 hadi 6 hata kwa mwaka mmoja kulingana na kozi mtu anayosoma. Walengwa wa kozi hii ni wahitimu wa darasa la 7 waliokosa nafasi ya kuendelea na sekondari, wahitimu wa sekondari na vyuo ambao wanahitaji kupata stadi maalum ya kuwawezesha kutenda kwa ufanisi katika mazingira yao yanayowazunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima imefanya utafiti unaobainisha hali halisi ya utekelezaji wa programu za elimu ya watu wazima nchini. Utafiti huu ulienda sambamba na utambuzi wa mahitaji halisi ya ujifunzaji ya walengwa uliofanywa kwa shirika hili la wenzetu wa Ujerumani, yaani DVV International. Matokeo ya utafiti huu yamesaidia wizara kuweka mkakati wa pamoja wa kuboresha elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi nchini. Aidha, DVV wameanzisha vituo vya jamii vya ujifunzaji katika mkoa wa Pwani katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha na Kisarawe, lakini pia katika mkoa wa Dodoma katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa na Mpwapwa. Tunaendelea kuishukuru sana shirika hili kwa ushirikiano wanaotupatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mafunzo ya wawezeshaji na wasimamizi wa elimu ya watu wazima, wizara kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima imeendelea kuandaa wataalamu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa ngazi ya stashahada, astashahada, stashahada na shahada ambao wameendelea kutumika kufundisha madarasa ya elimu ya watu wazima, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa programu za elimu ya watu wazima katika ngazi ya kata, wilaya na mkoa. Hali kadhalika, kwa kutumia wataalamu walioandaliwa kutoka taasisi yetu ya watu wazima, lakini pia kwenye vyuo vyetu vikuu, wizara imefanikiwa kuanzisha na kufufua jumla ya vituo 405 vya elimu ya watu wazima nchini, ambapo jumla ya washiriki milioni 5.7 walifanikiwa kujiunga na programu hizi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada za serikali katika kuboresha utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, tasnia ya elimu ya watu wazima inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile mwamko mdogo kuhusu elimu ya watu wazima. Changamoto hiyo inaendelea kuathiri walengwa kuweza kutumia fursa ambazo zinatolewa. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatoa wito kwa taasisi zetu mbalimbali kama vile taasisi ya elimu ya watu wazima, NACTVET na vyuo vikuu nchini kuibua Programs mbalimbali zitakazohamasisha wananchi wetu kujiunga kwenye elimu ya watu wazima, lakini pia kuhamasisha matumizi ya TEHAMA katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kupitia mifumo hii ambayo imewekwa ili kuzalisha Watanzania walioelimika na wenye umahiri, uwezo na mtizamo chanya katika kuchangia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba na wadau wote wanaotusikiliza kufahamu kwamba kuna fursa hizo ziko zimetolewa na serikali yao, na waweze kushiriki katika fursa hizo na waweze kunufaika na manufaa ya programu hizo. Kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna slogan tunayosema watu wazima walioelimika ni msingi bora wa malezi ya watoto, kushiriki katika masuala ya siasa na ya uzalishaji mali kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na washiriki wote wa hafla hii, ninapenda kuwashukuru sana kwa kuungana nasi katika wiki hii ambayo imekuwa ni wiki muhimu sana katika sekta yetu ya elimu, lakini naamini kile ambacho tumejifunza hapa na fursa tulizozitambua hapa tutakwenda kuzitumia kwa ajili ya manufaa yetu binafsi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.